Licha ya baadhi ya watu kutumia matatizo ya watu wengine kama fursa za kiuchumi, lakini hata mahitaji muhimu ya binadamu yanaweza yakawa sehemu ya fursa, kama ambavyo Edward Mlo kutoka TCB anavyobainisha zaidi.
Mahitaji ya watu ni fursa nzuri ya kibiashara, hasa ya kimsingi. Mahitaji ni kama vile malazi, chakula, mavazi, afya na elimu. Utaona matatizo ya watu yamelala kwenye maji, taka, hakuna soko, yani ile malalamiko, lakini hakuna mtu anayelalamikia malazi, chakula, mavazi, afya na elimu. Yale sio matatizo. Sio matatizo ya watu. Hiyo ni mahitaji. Kwa tofauti ya mahitaji na matatizo. Kwa hiyo hayo ni mahitaji. Kwa hiyo tafuta wazo kutumia mahitaji hayo ya watu waliokuzunguka maeneo mengine ili ufanikiwe kibiashara. Watu wana shida ya maradhi, wana mahitaji ya malazi, ina maana hiyo ni fursa. Si ndio? Ni fursa kwa sababu wewe unachotakiwa ni kugundua kwamba hiyo ni biashara. Watu wana matatizo ya chakula, wewe hiyo ni fursa. Si ndio? Hiyo ni fursa. Kwa hiyo tuone kwamba sasa Dodoma imejaa, ina watu wengi zaidi. Kwa hiyo watu wa pembezoni huko wanaolima au humu humu ndani wanaolima wafikiri kulima vyakula ambavyo vitailisha Dodoma. Dodoma kuna mahitaji ya chakula, kuna mahitaji ya malazi, kuna mahitaji ya mavazi. Mavazi badala ya kwenda mpaka Dar kufanya shopping, kwa nini tusifanye hapa? Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya kitu ili kusaidia watu hao wa Dodoma.
Baadhi ya watoa huduma hufanya kazi zao kimazoea na hata kutoa lugha ambazo sio nzuri kwa wateja wao. Je, hii inaweza kutumika kama fursa kwa mtu mwingine?
Fanya utafiti uone udhaifu wa biashara zilizopo. Yaani hapa tayari kuna biashara, wewe unaweza kuona kuna udhaifu, kuna kama watu wanatoa maneno na malalamiko kuhusu biashara hiyo, basi jua hiyo ni fursa uitumie. So na wewe unaenda kujiunga kwenye malalamiko. Kama umeenda dukani mmepanga foleni, au umeenda kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, au kwenye wakala, lakini huyo mtu wa wakala ana hela, sijui kuna shida, sina hela, wewe basi ujue manake hiyo ni fursa ambayo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo udhaifu, ukitokea udhaifu, wewe utumie vizuri udhaifu huo, unaweza ukakufanya ufanye biashara vizuri.